Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jumla ya watoto milioni 4 nchini ambao wako nje ya vituo vya kulelea watoto yatima watanufaika na mpango wa malezi mbadala unaotolewa na SOS Village Tanzania, mpango utakaoanzia jijini Dar es Salaam kwa kuwapatia watoto hao mahitaji stahiki wakiwa chini ya wazazi, ndugu ama jamaa zao. Meneja miradi wa SOS Bi Jendria Nyuka ameiambia Kurasa kuwa mpango huo utawezesha watoto hao kielimu na kuwafuatilia mahitaji yao, kwani imebainika kuwa malezi ya vituoni huwaondolea watoto kujiamini na uwezo wa kujitegemea. Hivyo wanataka kuona watoto wakilelewa ndani ya familia zao.
Kwa hiyo kwamba SOS imefikiria kwamba tutaweza kuendelea kusupport zile familia ambazo zitajitolea kutoa malezi. Tunafahamu kwamba changamoto imekuwa ni mambo ya kiuchumi. Wapo watu ambao wana utayari hata wa kumlea mtoto. Kwa mfano tunafahamu wako yatima kwenye familia, lakini unakuta watu wanawakimbizia kwenye vituo. Ni kwa ajili tu wakati mwingine ya hofu za kiuchumi. Mtu anawaza kwamba nitalipaje ada, nitafanya nini. Kwa hiyo kupitia huu mpango tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kusapoti au kusaidia mambo ya elimu ya hao watoto au mambo ya afya, lakini kikubwa mtoto akiishi kwenye familia. Kwenye kituo hakuna culture, hakuna tamaduni. Ni malezi tu ya kiujumla ambapo mtoto anaishi kwa kweli kwa maisha ambayo sio halisi sana. Kwa hiyo mtoto anapokulia kwenye familia anapata maisha halisi kama mtoto wangu na wakwako ambavyo anaweza kukua kwenye familia. Anajifunza mila na desturi, anajifunza tamaduni, anajifunza lugha, lakini zaidi anakuwa ni mwanajamii na yeye.
Previously, we have taken a lot of children into children's villages. This is no longer going to be the order of the day. There are so many more children out there who need care.
Kwa hiyo kuna mahitaji ya msingi ambayo mtoto anapenda upendo, apewe, awe karibu na mzazi, mlezi, lakini wakuta wale walezi wa kwenye makao ni wachache. Kwa hiyo watoto wote hawawezi kuwa na mlezi mmoja, kama watoto 100 ndani ya makao alafu kuna walezi 10. Ina maana walezi 10 hawawezi kutoa watoto huduma kwa watoto 100 wakapata huduma kama inavyostahili. Ndio maana tunasema kwamba wale watoto ambao labda familia ambazo ziliwapeleka pale maisha yameboreka, basi watoto warudishwe kwenye familia.
Tuendelee na Kurasa. Taasisi inayotoa ruzuku kwa mashirika yanayotoa msaada wa kisheria nchini ya LSF imeyataka mashirika hayo kuwaelimisha viongozi wa kimila na wa vijiji kuhusiana na sheria mbalimbali, jambo ambalo litafanikisha kuwafikia wananchi maeneo ya vijijini. Afisa miradi wa LSF Bi Fortunata Kitokesi amesema kufanya kazi kwa karibu na viongozi hao kutaondoa tabia ya baadhi ya viongozi kuhamisha elimu ya masuala ya kisheria na kwamba wana jukumu la kuhakikisha kuwa wanafikia wananchi wengi zaidi hasa maeneo ya vijijini.
Kuna kuwepo na uhusiano mzuri sana kati ya hao wasaidizi wa kisheria na serikali, hasa katika level ya local government au serikali za mitaa, ambako tunajua kwamba paralegals hawako wenyewe hizo sehemu. Kuna wenyeviti wa mitaa, kuna wenyeviti wa nani, kuna maafisa kata, maafisa vijiji ambao ndo viongozi wao. Kwa lazima wafanye kazi nao kwa ukaribu, kwa sababu huwezi kuwafikia wananchi kama hujawa na ukaribu mzuri kwa hawa watu, na ndio watakao kupa njia kuwafikia watu. Na pia wakati mwingine tunasema kwamba tunasisitiza kwamba hata paralegals waweze kufanya kazi hata na wazee wa wale influential leaders katika jamii, kwa mfano labda viongozi wa kidini kama wapo, au viongozi wa kimila labda kwa mfano kwenye jamii za Kimasai waweze kufanya kazi nao kwa ukaribu, kwa sababu unapoenda kuongelea women's rights afu yule kiongozi muhusika mwenyewe pia haelewi, ni ngumu sana kwa wale watu ambao wanataka kuwafikia kuelewa kama kiongozi wao akienda akawaambia kitu tofauti.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mvua zinazoendelea kunyesha na kusababisha kuwepo kwa tope jingi katika soko la ndizi Mabibo jijini Dar es Salaam imegeuka kuwa neema kwa baadhi ya vijana katika maeneo hayo baada ya kuanzisha utaratibu wa kuuza maji kwa wateja wanaochafuka na matope baada ya kununua bidhaa sokoni hapo. Akiongea kwa niaba ya wenzake, Isa Juma maarufu kama Kichupa Boy amesema wamekuwa wakipata hadi shilingi 30,000 kwa siku kwa kunawisha watu miguu sokoni hapo na kudai kuwa matope hayo yamekuwa kama fursa kwao.
Zetu ndio hii dada, tunanawisha hapa watu miguu, watu wanaingia ndani huko, ukitoka na matope kama hivi unanawa kwa shilingi 200. Msimu huu kila baada ya mwaka. Mvua ikinyesha ndio tuna shughuli zetu hizi. Hii neema tunaipata ndo kama hivi, mvua ikinyesha sisi tunapata neema, tunapata riziki. Vibaya kuiba dada. Hapo kwa siku hapa tunapata hadi 30,000.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Lois Joseph Obongo. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa.